Tuelekee kaunti nambari 5 ambapo naibu rais Rigathi Gachagua sasa yuko huko Lamu kuomboleza ama kuungana na wakazi wengine kwa maziko ya aliyekuwa naibu gavana wa Lamu Raphael Munyua ambaye atazikwa hii leo nyumbani kwake eneo la Mpeketoni. Tusikilize yanayojiri kwa sasa kutoka kwa mwandishi wetu Rahma Rashid.
Naam, shukran sana Swale Mdoe. Kwa sasa niko katika uwanja wa Muungano Mpeketoni na tayari naibu wa gavana wa Lamu ameweza kuombewa na maombi yote yamekamilika na watu wameelekea katika sehemu ya mazishi ili kulaza mwili wake. Naibu gavana Lamu Raphael Munyua alifariki tarehe 6 mwezi Julai baada ya kuugua kipindi cha muda mfupi miezi miwili alipokuwa chumba cha wagonjwa mahututi, na naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuongoza hafla ya mwisho ya kusindikiza mwili wa mwenda zake kwa leo hii. Basi kwa sasa hapa nitaungana tu nao na baadhi ya wale viongozi wakiwemo manaibu gavana, akiwemo naibu gavana wa Machakos, kadhalika pia kuna viongozi wa Lamu wakiongozwa naye mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Eliud Kinuthia ambaye pia ni kiongozi wa jamii katika kaunti ya Lamu. Pengine kwa machache mnaweza kutuelezea mnafahamu vipi naibu wa gavana wa Lamu ukiwa kama naibu gavana wa jimbo la Machakos ukiangalia kule?
Asante. Bwana Munya mwenda zake ni kati ya manaibu gavana ambao tumekuwa na wao kule katika Deputy Governors Forum. Amekuwa mwanachama wetu na ndio maana tumekuja hapa kwa wingi. Mimi katika ile forum ni whip ama organizing secretary wa hilo, na tulichaguliwa juzi, na wakati tulikuwa tunachaguliwa Bwana Munyua alikuwa hospitalini na tumeendelea kumwombea na tumekuwa na hiyo familia County Government of Lamu mpaka wakati huu, na ndio maana tumekuja kwa wingi. Sasa niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba alikuwa anasimamia maneno ya ugatuzi, na ugatuzi kama saa hii tukisimama mahali hapa, tuko na karibu miezi 4 bila kupata hata senti moja kwenda kwa kaunti. Wafanyikazi wetu wanaumia, na ili hali hata wa serikali ya kitaifa wanalipwa kila mwezi. Hiyo sioni ikiwa zini. Jambo la pili ni ombe ya kwamba hii mambo nimeona inaendelea na inaendelea bungeni kule juu, maneno ya kutaka kutoa kodi kwa makanisa na madhehebu yale mengine, sioni hiyo ikiwa sawa. Hao wanafanya charity, wanasaidia serikali za kaunti, wanasaidia wananchi wetu, na sioni haja yoyote ya kutoa tax kwa churches ama mosque ama religious organizations in this country.
Naam, shukrani sana. Pengine Bwana Kinuthia, tueleze unafahamu vipi? Tunajua wewe ni mkazi wa Lamu na naibu gavana ni mkazi ya eneo hili. Kwa kifupi tu tueleze kuhusiana na kifo chake. Naam.
Asante sana jamii ya Lamu County ambao tunaishi jamii zote ambazo ziko nchini ya Kenya. Lamu County imekuwa cosmopolitan community na kabila zote za nchi hii ya Kenya zinapatikana hapa. Huyu naibu gavana wa kaunti ya Lamu aliyetuacha ni kijana ninamjua sana. Kwanza alikuwa kijana mchanga miaka 45, na ya kushangaza pia kijana ambaye akisoma shule alikuwa kijana wa bidii. Nilimuona akiwa nyuma yangu akija kumaliza kidato cha 4, nilikuwa tayari nimemaliza chuo kikuu, na nikaona akiinuka kwa uongozi na akiendelea. Mimi ninasema ya kwamba tumepoteza kiongozi. Hata hivyo, kama nchi, kama jamii tunaendelea, na nikimaliza nimshukuru His Excellency the President William Ruto, sababu leo hii tukiwa kwa majozi haya, pia kwa ofisi yangu ameweza kumteua na kumappoint Inspector General National Police Service ambaye ni Douglas Kanja, na ili mambo ambayo tumekuwa nayo ya acting Inspector General, hiyo ofisi iweze kuwa kamili na changamoto zilizoko za usalama ziweze kuangaziwa. Kwa hivyo, Your Excellency, thank you very much, na sisi tuko tayari kuungana kama tume ya maafisa wa polisi kuendesha kazi kama vile umetuelekeza.
Pengine kwa dakika sekunde tu, pengine una lipi la kumkumbuka mwenda zake naibu gavana?
Namkumbuka naibu gavana wa Lamu kama kiongozi aliyetetea sana masuala ya ugatuzi na masuala ya kuweka watu pamoja, jamii tofauti tofauti. Na hata ndoa yake ilikuwa ni thibitisho kwamba yeye hakuwa anatambua mambo ya ethnicity ama kitu kama hicho. Ni kwamba yeye alikuwa anaona mwanadamu ni mwanadamu. Mungu ametuumba na hakuna mtu huchagua atazaliwa kwa kabila gani. Na Mwenyezi Mungu anapotupa uhai ni kwamba tuendelee kufuatilia mfano ule alitupatia kwamba tuishi kwa pamoja kwa amani ili tuweze kubarikiwa sote kwa sababu.
Na shukran. Shukran. Mheshimiwa moja, na kumbuka vipi mheshimiwa, najua umekuwa na yeye.
Mimi namkumbuka ndugu yangu Raphael Munyua kama mwanasiasa mkakamavu, mwanasiasa ambaye alijua siasa.